Oye! Wazazi oye! Dr. Hussein oye! Waziri Lela oye! Waziri Hamza oye! Na nyinyi wenyewe oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, kaka yetu Mheshimiwa Hamza, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Wete na Mkuu wa Wilaya ya Micheweni, ndugu Katibu wa CCM Mkoa wa Kaskazini Pemba, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, ndugu viongozi mbalimbali mliopo hapa, ndugu wananchi, wazee wa wanafunzi, watoto wangu wapendwa, wanafunzi wote mliopo hapa, ndugu waandishi wa habari, itifaki nimeizingatia. Mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi taala. Uwepo wake subhanahu wa taala kwa kutujalia leo hii kukutana hapa tukiwa katika hali ya amani, uzima na afya njema. Aidha, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa na furaha na faraja kubwa kwa hili ambalo linafanyika leo hii. Waheshimiwa mawaziri na viongozi mbalimbali, ndugu wafanya biashara mliopo hapa, wazee wa wanafunzi, kama maelekezo yalivyotolewa leo, mawaziri wawili wamefika hapa kwa lengo la kuwafariji wanafunzi wetu ambao walikuwa ni wahanga wa janga la moto lililotokea, na kila mmoja ni shuhuda wa haya ambayo yamefanyika. Nichukue fursa hii kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa kushirikiana na makamu wa pili wa rais pamoja na mawaziri wao akiwamo waziri wa elimu pamoja na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais na viongozi mbalimbali pamoja na wale ambao walifika awali kuja kutufariji. Nachukua fursa hii kusema tunawashukuru sana, asanteni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa kamati ya usalama mkoa na wilaya pamoja na kikosi cha zimamoto na uokozi kwa kazi kubwa ambayo wanao walifanya. Niseme kwamba wako baadhi ya wananchi waliweza kubezeri jitihada hizi ambazo zilifanywa na serikali yetu, lakini niseme kwamba tunashukuru kwamba hakuna mwanafunzi ambaye aliweza kupata dosari hata ndogo, na wale ambao waliweza kupata mshtuko wa wanafunzi 22 wale hali zao ziko vizuri, na wapo wengine hapa watakuwa ni mashuhuda kwa hili ambalo nalisema. Ndugu zangu, serikali imefanya kazi kubwa, lakini na wadau wengine wamejitokeza katika kusapoti suala hili ili wanafunzi hawa waweze kuendelea na masomo yao kama kawaida. Wako wanafunzi ambao walikuwa wanaathirika kuona kwamba hawatoendelea na masomo, hawatoweza kusoma, lakini ni ahadi niliyoitoa kwamba wanafunzi hawa watasoma kwa niaba ya serikali na wao watakuwa ni mashuhuda kwamba kila uchao jitihada za serikali pamoja na wafadhili mbalimbali zinajitokeza. Hongereni sana wafadhili wetu na hongereni sana mawaziri wetu. Aidha, niendelee kuwashukuru wananchi mmoja mmoja kwa wale ambao walijitokeza tangia siku ya awali hadi kufikia leo. Leo kama tunavyoona tunaye ndugu yetu Said Bopar, na yeye pia kaja kuunga mkono jitihada za serikali. Na wewe tunakushukuru, tunasema asante sana. Mheshimiwa mawaziri, nisichukue muda wenu, lakini nisingesema haya isingekuwa si utangulizi mzuri. Wako watu wengi ambao walifika kuonana nasi kuja kutoa faraja, japo kama wao hawana chochote, lakini walionyesha imani dhidi ya wanafunzi hawa na walimu wetu wapendwa. Mimi niseme tu kwamba ziara ambayo umeifanya awali, lakini pia leo ukaja na waziri wa nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais ni jitihada za serikali kuona kwamba bado tuna jukumu kubwa mbele yetu la kuona watoto hawa wanapata haki yao ya msingi ikiwa ni elimu, lakini pia kuona yale matakwa yao na mahitaji yao tunayafikia kwa 100%. Hongereni sana wanafunzi. Waheshimiwa mawaziri, baada ya kusema hayo, sasa naomba mniruhusu nimkaribishe ndugu yangu Said Bopal na yeye azungumze machache kwa ufupi kabisa, ili baadaye tuendelee na ratiba. Na ratiba kama inavyosema, ataanza waziri wa elimu na baada ya hapo ataendelea na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais, ili kuendelea na utaratibu wa ratiba yetu. Karibu.